Bwana, kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanarudi imara na wanarejesha makali ambayo yamepotea kwa muda mrefu sana. Bwana, tumeona rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji Mo bwana amekutana na kocha Fadlu Davids, na moja kati ya mambo ambayo wameyazungumza ni kuhusiana na mustakabali mzima wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye msimu mpya ujao. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram upande wa Mo Dewji ameachia picha hiyo akiwa na Fadlu Davids, kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, halafu akasindikiza na maneno yanayosomeka hivi: tulia, tathmini, panga upya. Nimefurahi kuwa na mazungumzo ya maana na kocha Fadlu Davids katika msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi kipya na benchi jipya la ufundi. Ameongoza Simba kufika fainali kombe la shirikisho la CAF. Chini ya kocha Fadlu Davids, Simba imefika fainali ya CAF Confederation Cup, fainali ya pili ya kimataifa katika historia ya klabu. Msimu huu ulikuwa wa kujenga timu na bado tukafika fainali licha ya upinzani mkali. Simba haitazuilika msimu ujao, akaika emoji ya Simba. Lakini kupitia kwenye ukurasa huo huo tumeona baadhi ya comment mara baada ya ujumbe huo na mara baada ya picha hiyo ikimwonyesha Mohamed Dewji Mo akiwa na kocha huyo Fadlu Davids. Comment nyingi kwa baadhi ya mashabiki ni kuwa na imani cha kwanza na mkutano huu wa Mo Dewji pamoja na Fadlu kwamba pengine wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kurejesha makali yao, na tumeona comment nyingi wakimpongeza Mo Dewji kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu wanaona mwanga kwamba pengine huenda Simba kweli inakwenda kurejesha furaha ambayo imepotea kwa misimu minne ambayo Yanga amekuwa mabingwa, lakini pia furaha ambayo imepotea mara baada ya kupoteza michezo mitano mfululizo dhidi ya klabu ya Yanga. Comment nyingi sana ni za kumpongeza Mo Dewji Mo. Tunafahamu kwamba tuko kwenye dirisha kubwa la usajili na tayari kuna baadhi ya tetesi ambazo zimeendelea kuhusisha wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya nyota, lakini pia tumemsikia msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza mahitaji ya kocha na mahitaji ya timu kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Moja kati ya jambo ambalo alizungumza ni kuhusiana na eneo la kati, yani kwa maana ya beki wa kati ambaye anakwenda kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia kiungo mkabaji lakini mwenye uwezo wa kushambulia. Aliweza kuzungumza hivyo kwamba tayari pia wako na mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji wa aina hiyo, lakini mchezaji mwingine ambaye anahitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni mshambuliaji ambaye anakwenda kuongeza nguvu kati ya Steven Mukwala pamoja na Leonel Ateba Ambida. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yanahitajika sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa upande wa wachezaji wa ndani Ahmed Ally amebainisha kwamba mapendekezo ya kocha ni wachezaji wanne wa kizawa na tayari wameshakwisha kumalizana nao. Wilson Nangu kutoka ndani ya klabu ya JKT Tanzania ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakawa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji wengine ambao wameendelea kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi ni kukutana kwa Mo Dewji pamoja na Fadlu Davids, na hii ni inatokana na siku za hivi karibuni Mo Dewji ametoka kuzungumza na kutoa dira ya kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na matarajio yake kwenye msimu unaokuja. Alizungumza ni kwa namna gani ambavyo ameendelea kujitoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Akazungumza kuanzia mwaka 2018 tayari ameshakwisha kutumia B87 kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo anasema hatokata tamaa na ataendelea kuitumikia Simba, lakini malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba Simba wanachukua ule ubingwa wa kombe la Afrika, kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kama watashiriki ama kama watafanikiwa kulichukua, ama kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio ndoto yake kubwa, na mara baada ya kuzungumza maneno hayo na tuliona mapokeo ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sasa amekutana na kocha Fadlu Kuthibitisha kile ambacho alikizungumza siku za hivi karibuni kwamba anatamani kuiona Simba inarejesha makali yake, lakini pia akazungumza kuhusiana na kwa namna gani atawekeza pesa kwenye usajili, na unaweza kuona pengine huenda Fadlu Davids moja kati ya jambo ambalo amezungumza naye ni kuhusiana pia na baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji na fedha ambayo inahitajika. Kwa hiyo bila shaka tunakwenda kushuhudia pengine mastaa, wachezaji wakubwa wenye viwango bora wakitoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji. Yumo Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshakwisha kupewa mkono wa kwaheri, lakini pia Kevin Kijili tayari ameshakwisha kupewa thank you. Agustino Kojefa tayari ameshakwisha kupewa mkono wa kwaheri pia. Hussein Kaz yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamepewa thank you, lakini pia Valentino Nouma naye pia ameshakwisha kupewa thank you, lakini pia Aishi Salum Manula naye pia tayari ameshakwisha kupewa thank you, na tayari pia Omari Omari yeye ametolewa kwa mkopo kuelekea ndani ya klabu ya Mashujaa. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao tayari wameshakwisha kupewa thank you. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba walizungumza kwamba wataanza na thank you, baada ya hapo vyuma vitaanza kushushwa sasa. Sasa tunasubiria kuona nani ataanza kushushwa. Wapo wengi sana wachezaji kutoka nje. Musa Bala Conte, mmoja kati ya kiungo mkabaji anayekipiga ndani ya klabu ya CS Sfaxien, anatajwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wako wachezaji wengi wenye majina makubwa kutoka kwenye timu kubwa barani Afrika wameendelea kutajwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Allan Okello kutoka ndani ya klabu ya Vipers ni moja kati ya kinda ambaye pia anatajwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunasubiria kuona mara baada ya thank you tunakwenda kuona sasa wakikaribisha vyuma vipya ndani ya klabu hiyo. Ataanza nani? Ni jambo la kusubiri na kuona Wekundu wa Msimbazi Simba wanaanza na nani kwenye utambulisho wa wachezaji wapya. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kubwa zaidi ama moja kati ya jambo ambalo viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama na mashabiki wamefurahishwa ni kuona Mo Dewji kukutana na kocha Fadlu. Tunafahamu Fadlu amekutana na bosi mkubwa ambaye ndiye anayetoa pesa ya usajili, ndiye anafanya kila kitu. Kwa hiyo pengine huenda sasa jambo la Fadlu limefika sehemu husika na linakwenda kutekelezwa kutokana na kile pia ambacho alikizungumza Mo Dewji hapo nyuma. Kwa hiyo tunasubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye dirisha kubwa hili la usajili, lakini pia pengine tunakwenda kuiona Simba nyingine mpya na Simba yenye ushindani mkubwa kuliko ile ambayo tumeizoea kwenye misimu mitatu minne mitano iliyopita. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kusubiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea ama.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.